Walinda amani kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kikundi namba 7, chini ya mwamvuli wa MONUSCO nchini Kongo, limetoa msaada wa dawa za hospitali kwa ajili ya kuonyesha ushirikiano katika swala zima la afya. Meja Gaudens Kibila, ambaye pia ni kamanda COPSEC, ameeleza kuwa msaada huo utasaidia wananchi hasa kwa sababu wamekuwa katika hali ya vita na ili kurejea katika afya nzuri ambayo itapelekea kuwa na amani na kuendelea kujenga uchumi kama nchi nyingine.
Ya kusudi letu sisi kama walinzi wa amani hapa Tanzania, hapa Kongo, sisi kama Watanzania, kusudi letu ni kutafuta amani kwa wenzetu wa Kongo. Unajua Wakongo wako katika hali ambayo sio ya amani, kuna machafuko. Kwa sisi tumekuja kwa ajili ya kutafuta amani. Na ili kutafuta amani lazima utengeneze mashirikiano mazuri, kati ya wenyeji na sisi ambao tumekuja hapa. Na hiyo hii tuko katika nyanja mbalimbali, michezo na mambo mengine kama haya ya afya. Kwa leo hii tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya mahusiano kwa upande wa afya. Tunajua wenzetu wana uhitaji mkubwa sana wa mambo ya kiafya, wanahitaji madawa. Sasa sisi kama Watanzania tumeona tuna dawa zetu pale ambazo tunaweza tukashirikiana na wenzetu tukawapa kiasi ambacho wanaweza katibia wananchi wao ambao wamepata matatizo katika sehemu hii ya vita, kwa ajili ya kuweza kuwarejesha katika afya nzuri, waweze kurejea katika shughuli zao za utendaji wa kazi na hatimaye kuwa na amani na kuizalishia nchi yao iweze kuwa nchi yenye amani, furaha na mafanikio kama zilivyo nchi zingine katika Afrika. Asante.
Mganga mkuu wa COPSEC Meja Ladislaus Betegelayo amesema kuwa ni muhimu sana kuwasaidia kwa sababu wamepitia magumu mengi.
Naitwa Meja Ladislaus Bitagerayo, ni mganga mkuu wa hiki kituo cha Sake. Sisi tuko kwa ajili ya ulinzi wa amani nchini DRC. Na kwa kuwa DRC ni ndugu zetu, tumeona ni muhimu sana tuweze kuwasaidia kwa sababu wamepitia katika magumu mengi sana, wamepitia katika vita, kwa hiyo hawajatulia vizuri. Kwa hiyo tukaona kina mama wanahangaika na sisi tuna dawa kidogo, tukasema basi tushirikiane kwa hiki kidogo tulichokuwa nacho. Ndio sababu tumekuja kutoa msaada huu leo.
Koplo Nur Hamis Mohamed, mwakilishi wa askari wa kike COPSEC, amesema kuwa wanaamini msaada waliotoa utasaidia kupunguza magonjwa yaliyoshamiri kama malaria, gono na maradhi mbalimbali.
Naitwa MTM 89695 Koplo Nuru Hamisi Mohamed. Nipo hapa hospitalini Sake kama mlinzi wa amani. Pia tumekuja hapa kutembelea hospitalini Sake na kuja kutoa msaada wa dawa kwa ajili ya magonjwa yaliyoshamili hapa Sake kama malaria, gono, maradhi mbalimbali yale makubwa kwa ajili ya watoto kama hivi, pamoja na magonjwa ya kina mama ya uzazi na magonjwa makubwa ya kina baba. Tunashukuru kwa ushirikiano wenu mliotuonyesha, mmetupokea vizuri. Msaada wetu naamini mmeuelewa na tuendelee na ushirikiano huo huo. Tunaamini kadri tunavyoshirikiana mnaendelea kutupa nguvu na sisi ili tushirikiane na nyie vizuri.
Naye Luteni Godfrey Mzungu Patuni, kamanda COPSEC, ameeleza kuwa kile wanachokifanya ni baadhi ya vitu vya msingi ambavyo walinda amani wanavifanya katika nchi ya Kongo.
Ni Godfrey Renatus Mzungu, ni kati ya walinda amani ambao wanatengeneza kikundi namba 7 kutoka Tanzania kwa ajili ya ulinzi wa amani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumeweza kufika hiyo hospitali kutoa msaada mbalimbali wa madawa na tumepokelewa vizuri na mganga mkuu wa hiyo hospitali, wamepokea ule msaada wetu vizuri, na hivi ni vitu vya msingi ambavyo walinda amani wanavifanya katika nchi ya Kongo kuweza kusaidia raia, na naamini haya madawa ambayo tumeyatoa kwa siku ya leo na vifaa vingine ambavyo tumevitoa vitaweza kusaidia idadi kubwa ya raia ambao wapo katika haya maeneo.
Dr. Ntunzu Baima, mganga mkuu wa hospitali ya Sake mjini Goma, ametoa shukrani kwa wanajeshi hao kwa kuwaletea dawa ambazo anaamini zitaenda kusaidia raia wa Kongo.
Vilevile ameomba kuwa msaada huo usiwe mwisho kwa sababu mahitaji ni mengi sana yanayohitajika na pesa ni ngumu sana kupatikana.
Ninawashukuru kwanza na kuwapigia aksanti kwa kukumbuka raia ya Sake kwa kutuletea dawa. Ni kweli nimeona dawa inaambatana na magonjwa ambayo tunatunza hapa kwa hii eneo. Hivi inafika kwa wakati ya hitaji yetu na tunasema asante sana. Tunasema kwa hii msaada isikuwe ndio ya mwisho, sababu mahitaji ni mengi sana. Tuna raia ambayo inatunzwa kwa kulipa pesa, na kwa leo, kwa hii wakati ya magonjwa ya corona, watu hawatumike sawa vile inavyofaa na pesa ni gumu sana kupata. Hivi inakuya jibia kuhitaji yetu.
Aidha, Chifu Busu Lipasu Emmanuel wa kata Sek ametoa shukrani kwa msaada huo wa dawa.
Mimi ninashukuru kwa hii msaada ambayo imeweza kupokelewa hapa kwa kituo cha afya Sake, kwa sababu nilitembelea Meja Tanzania nikamuonesha uhaba na shida ambayo tunazo hapa kwetu Mubambiro Sake. Watu hawatumike kwa kupata pesa kwa kulipa kwa wamganga. Nikamuonesha kama uhaba wa dawa imekuwa kidogo, lakini kwa sababu ya kusikia ombi yangu ameweza kujibu ombi na ameleta hizo dawa, na ndio maana ninashukuru Watanzania kwa kujibu ombi kwa ajili ya wakaaji wetu wa hapa Sake.
Mtazamaji wa Medani TV, endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram.